Karibu wapenzi watazamaji wa Dr. Jackson TV channel. Kwa mara nyingine tena leo tupo live. Kama unavyokumbuka kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya changamoto zinazowagusa watoto, changamoto zinazowagusa mama wajawazito. Leo tunataka tujifunze kitu muhimu sana katika maisha ambacho kila mtu inampasa kukizingatia kabla hajaanza. Leo tunataka tuzungumzie mazoezi. Jamii yetu kubwa imekuwa ikijihusisha na mazoezi ya viungo, mazoezi ya mwili, na hii imekuwa kama utamaduni wetu. Lakini kuna changamoto kadha wa kadha ambazo mtu anakutana nazo kipindi akiwa anafanya mazoezi. Kuna mambo makuu matatu, mpenzi mtazamaji, ambayo yanakupasa kuyajua kabla hujaanza kufanya mazoezi mbalimbali. Na haya yasikukatishe tamaa. Tumekuwa tukishuhudia watu wakichukia mazoezi, wamefanya sehemu ya mazoezi kama sehemu ambayo si salama kwao. Sisi watu wa afya, mimi mtaalamu wa lishe, na kushauri ufanye mazoezi. Mambo makuu matatu kabla hujaanza kufanya mazoezi. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakupa au unaweza ukalifanya kama kipaumbele kwako ni swala la kuchukua vipimo. Jitahidi sana kabla hujaanza kufanya mazoezi ya aina yoyote ile, ni lazima ujue vipimo sahihi vikiwemo urefu, uzito, lakini pia masuala ya viungo vyako vya mwili viko sawa, magonjwa. Usiingie kwenye swala la mazoezi kabla hujachukua vipimo kujua hali ya afya yako ikoje. Mfano, unaweza ukawa unaingia kwenye mazoezi kumbe una tatizo la kisukari, una tatizo la saratani, lakini hukuchukua vipimo awali. Hii itakufanya ufanye mazoezi ambayo yanaweza kukuletea madhara baadaye, detrimental effect kwa kitaalamu tunaita. Lakini kabla hujaanza kufanya mazoezi, jambo la pili ni lazima uwe na utenge muda maalum, muda maalum wa kufanya mazoezi. Mfano, tunashauri kwa siku unaweza ukatumia dakika 25 hadi dakika 45 kufanya mazoezi. Mfano, unafanya kazi, unaingia asubuhi, unatoka jioni, dakika 25 kuanzia jioni za saa 1 au saa 2 zinakufanya au zinakutosha kufanya mazoezi. Kwa hiyo usifanye mazoezi ili mradi, lazima uwe na muda maalum, na hii ndio itakufanya ufurahie mazoezi na yatakuwa sehemu ya maisha yako na yatakufanya uwe na afya bora. Jambo la tatu muhimu sana mpenzi mtazamaji kuzingatia kabla hujaanza kujihusisha na mazoezi, ni lazima uchague au ni lazima uwe na ratiba. Lazima uwe na ratiba maalum ambayo itakufanya uizingatie, lakini pia itakufanya ufurahie mazoezi. Mfano, unaweza ukawa na ratiba unapotoka kazini jioni unaenda gym mara moja dakika 25 kama tulivyosema au 45, zinakutosha kabisa kujenga mwili, kufanya afya yako safi na salama. Mwisho, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Jackson TV channel, mazoezi yafanye kuwa sehemu ya maisha yako. Ni muhimu sana kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi hufanya mwili kuwa imara zaidi, kuepuka magonjwa mbalimbali, lakini pia kujiweka salama zaidi. Wataalamu au utafiti unaonyesha mtu anayefanya mazoezi huongeza maisha yake maradufu kwa yule ambaye hafanyi mazoezi. Asanteni sana, karibuni sana Dr. Jackson TV channel. Tunapokea ushauri, maoni, lakini pia tunapokea mapendekezo yako kwa sababu wewe ndio mdau wa Dr. Jackson TV channel. Karibu sana, karibu sana. Penda kufanya mazoezi, yafanye kuwa sehemu ya maisha yako. Asanteni sana.